Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katika ujenzi wa nafasi yako kama kiongozi, kukua kiuongozi, haijakusaidia kwa namna yoyote?
Unapokuwa unafanya kazi unapata uzoefu, na mojawapo uzoefu ni kwamba mambo ambayo yaliniaminisha mwanzoni nimekuja kugundua sio kweli. Na tunapinga mambo ambayo sio sahihi.
Kwa mfano yapi ambayo walikuaminisha na umegundua sio kweli?
Sisi tulisema kwamba tunataka haki, tumegundua ndani ya Chadema hamna haki.
Hamna haki.
Hamna haki.
Kwa CCM kuna haki.
Si haki ipo kwa maana sisi kuna haki. Kwa sababu yani haki maana yake, unajua tafsiri ya haki ni nini? Yaani mimi kuna mambo ambayo nilipaswa nifanye nikapewa fursa ya kuyafanya. Hiyo ndio haki, sio? Lakini kuna mambo ambayo nilipaswa, kwa mfano mimi sijatendewa haki baada ya kuanza kuhujumiwa kwenye jimbo ambalo mimi nimegombea na nikaungwa mkono. Sasa siwezi kusema kuna haki. Kuna mahali ambapo mimi kuna jambo nimekulalamikia, si ndio? Kwa hiyo kama nimekulalamikia, natarajia vikao vitaenda kujadili bila kujali kama wewe upo karibu na mwenyekiti utawajibishwa. Kitu ambacho Chadema hawafanyi. Sasa hiyo haki unayozungumza inategemea unazungumza haki katika muktadha upi.
Unataka kusema kwamba misimamo hiyo ambayo ulikuwa nayo ndani ya Chadema ya kudai haki na kukemea masuala ya kidemokrasia unaweza ukayapeleka ndani ya CCM na utakuwa nayo ndani.
Mimi napeleka mahali popote. Sio sisi tunapeleka mahali popote. Ndio maisha yangu mimi. Kama kuna mambo tumekubaliana, yani watu wanaishi kwa utaratibu. Na hiyo ndio jamii iliyostaarabika. Kwamba sisi tumekubaliana, nimekuja hapo umeniambia nikae hapo unihoji. Sasa wewe ukikaa hapa ngakaa pale hautakubali. Nimekuja hapo kapanga viti mimi nikae hapa. Nikianza kukaa kwenye juu ya meza na nini hautakubali. Nimekuja umeniwekea chakula mezani kwamba meza yetu ya chakula ni hii hapa. Mimi nakwambia nionyeshe kitanda chako na chakula nilicho kitanda hutaruhusu. Kwa hiyo haya mambo nitegemea tumekubaliana nini na nini kinafanyika. Ndio utaratibu.
Wakati ukiwa ndani ya Chadema, ukiwa unaendeleza hizo movement za kudai demokrasia na ukiukwaji wa haki, pia ndani ya CCM kuna watu kina Nape, kina Bashe. Unazungumziaje hilo pengine kwa nafasi yao kama wana CCM na mambo ambayo
Juu ya nini sasa? Mimi siwezi kuyasemea. Mimi sisi nilitoka muda mrefu zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu vimebadilika asija.
lakini yale ambao wanakemea ni,
No, hapana, mimi sijui mambo ya Nape. Yaani kila mtu hapa anajisimamia. Mimi nitasema yanayohusu.
nataka nipate maoni yako kuhusiana na
Mimi siwezi kumtajia mtu maoni. Ukitaka kujua mambo ya Nape muulize Nape. Ukitaka kujua mambo ya Bashe muulize habari ya Bashe. Siwezi kumsemea kwa sababu mimi ni mtu ambaye naelewa, natakiwa niseme kitu ambacho nakijua.
haya. Kuna masuala ya ukandamizaji wa demokrasia.
Kama mtu amekuja hapa anazungumza na hujui anaongea ya kwake, mimi sijui kweli.
Sawa.
Mimi naweza kusema ya kwangu.
Nape na Bashe wamekuwa wakikemea masuala ya ukandamizaji wa demokrasia, ukiukwaji wa haki ndani ya chama na hata katika jamii. Hilo wewe kwa upande wako unalionaje?
Mimi sijui kama nakemea au ukandamizaji, mimi sijui. Mimi sema siwezi kuwasemea watu.
Haujaona tatizo lolote lile ambalo linafanyika?
Mimi nazungumza ya kwangu. Kwa mambo ya Bashe naomba ulizo Bashe, mambo ya Nape ulizo Nape. Siwezi kumsemea mimi.
Nikushukuru sana.
Asante.